Uko tayari kusikiliza? Uko tayari kusikiliza? Najua kuna baridi, lakini wewe hutakiwi kuwa wa baridi. Uko tayari kusikiliza? Nataka niseme na wewe neno dogo sana katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 4. Ni neno la mwezi wa saba. La mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Uliyeko rohoni utaelewa. Uliyeko rohoni utaelewa na maanisha nini. Uliyeko rohoni utajua kwamba umekuja kufanya nini. Uliyeko rohoni utajua kwamba umekuja ili ukutane na Bwana kwa upya. Utajua kwamba umekuja ili Bwana akuhudumie tena. Haleluya. Mwezi wa saba huwa ni mwezi wa neema. Mwezi wa saba ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Mwezi wa saba huwa ni mwezi wa kupumzishwa na Bwana. Haleluya. Mwezi wa saba ni mwezi wa kupumzishwa. Ni mwezi wa neema. Ni mwezi wa baraka. Asante, unayenielewa. Nini namaanisha kwa mwezi wa saba? Hebu soma Mwanzo 8 mstari wa 4. Haraka haraka.
Tasoma kwa jina la Yesu. Siku ya 17.
Naomba uchukue maiki tafadhali. Mwanzo 8:4 tu.
Mwanzo 8 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa saba siku ya 17.
Mwezi wa saba siku ya 17, simama hapo hapo. Huu ni mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Ni mimi nimeandika mle? Ni mimi nimesema mle? Subiri usikie mwezi wa saba tarehe 17 nini kilifanyika. Endelea.
Amen. Mwezi wa saba siku ya 17 ya mwezi wa safina ikatua juu ya mlima ya Ararati.
Mwezi wa saba siku ya 17, safina iliyokuwa ikielea kwenye gharika ndiyo siku ambayo ilitua kwenye mlima wa Ararati. Haleluya. Ni hapo hapo tu. Haleluya. Nasema hivi, mwezi wa saba tarehe 17, na leo ni mwezi wa saba tarehe 10 na ngapi? Na saba. Ni mwezi ambao safina ilitua kwenye milima ya Ararati. Ndipo ilipotua wana wa Mungu Nuhu pamoja na watu wote walitoka ndani ya gharika wakatua juu ya milima ya Ararati. Usiku wa leo nataka nikwambie nini? Haleluya. Nataka niseme nini na wewe? Umeelea kwenye gharika muda mrefu. Umeelea kwenye gharika miaka mingi. Biblia inasema safina ilielea ndani ya gharika miaka 150. Na baadaye mwezi wa saba tarehe 17 ikatua kwenye milima ya Ararati. Ni wapi gharika yako ilipokuwa? Ulielea kwenye gharika gani? Ulielea kwenye maji gani? Ulielea kwenye majaribu gani? Mwezi wa saba ni mwezi wa neema. Wanaelewa, mwezi wa saba pokea neema ya Bwana. Mwezi wa saba pokea kibali. Mwezi wa saba pokea kuinuliwa. Mwezi wa saba pokea afya njema. Mwezi wa saba pokea vitu vipya kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia nikwambie, ukitaka kujua kwamba mwezi wa saba ni mwezi wa mapumziko, Bwana ameagiza shamba lako, shamba lako.
Amen.
Biblia inasema shamba lako ukililima miaka 6, mwaka wa saba unatakiwa ulipumzishe.
Amen.
Ni Biblia imesema.
Yes.
Shamba